Na msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya pili ya mwendelezo wa simulizi yetu hii nzuri kabisa, na tulipoishia ndipo tunapoendelezea. Langu jina ni Lucas Lumbasi, na tunapoenda mbele zaidi kuna mambo balaa, kwa hiyo tusonge mbele. Basi bwana, baada ya muda Hadiat alisikia mlango unagongwa. Akajiweka sawa, kisha akaenda kufungua mlango. Alishangaa alipomuona Choki akiwa na mtoto na chupa maziwa mkononi. Basi akamkaribisha pale. Choki akaingia ndani. Alifika pale sebuleni kwanza, akamlaza Glory kwenye kochi, alafu akamwambia Hadiat ya kwamba samahani dada, naomba nimbadilishe huyu Pampers maana nahisi kajisaidia tupo kwa njiani. Hadiat alimuuliza Choki ya kwamba kwani ni mwanao? Choki akasema ya, ni mtoto wangu. Yeah. Hadiat pozi lote lilimuisha. Akili yake ilimtuma kama kuna mtoto basi hakosekani mama. Kwa hasira alijikuta anasema, ina maana umeshindwa kumwacha huyo hata kwa mama yake. Sasa kwenye dina mitoto ya nini tena jamani? Au ndio ulitaka ni mimi nijue kuwa una familia, ukesi labda mimi nataka kukutongoza, si ndio? Eh? Choki, yani unaonekana ni gentleman lakini kumbe yani una utoto kiasi hiki. Kwani haukuelewa nimekuitia nini? Basi Hadiat aliongea maneno mengi sana ambayo Choki hakuyapenda kabisa, hasa mtoto wake asiye na hatia kuitwa mitoto. Basi bwana, Choki alimuinua mtoto wake pale kwenye kochi. Kisha aliinuka akamwambia Hadiat ya kwamba nimekuja kuitikia wito sababu umenisisitiza kwenye ujumbe wako kuwa nisiache kuja hata iweje. Sikuwa na lengo la kukuharibia usiku wako, ila imetokea tu. Huyu mtoto laiti angekuwa na mama, basi asingekuwa hapa muda huu anapigwa na baridi. Angekuwa ananyonya kwa mama yake huku kakumbatiwa kama watoto wengine. Huyu alimpoteza mama yake siku aliyozaliwa. Hivyo mimi ndo baba yake na ndo mama yake. Uwe na siku mwema Hadiat. Hadiat alishtushwa sana na taarifa hiyo kuwa mtoto hana mama maskini. Alisema ha? Huku akiwa akajiziba mdomo kwa mshangao. Alijisikia vibaya sana kwa maneno aliyoyatamka bila kufikiria. Alimuita Choki ili amuombe msamaha, lakini Choki hakugeuka tena nyuma. Huyo aliondoka zake na mtoto wake. Basi Choki alirudi nyumbani na mtoto wake. Alipofika alimbadilisha Pampers, akampa maziwa kisha mtoto alala. Msikilizaji, Glory alikuwa ni mtoto mtaratibu sana, hasa akiwa na babake. Sasa huku kwa upande wa Matiko bwana. Matiko baada ya kujua Manka kamuibia pesa zake, alienda nyumbani kwa kina Manka. Alipofika aliambiwa kuwa wamehama tena huu usiku. Matiko alikasirika sana, aliongea kwa hasira akasema, yani Manka kaniibia pesa zangu kisha kahama, hii ina maana gani? Jamaa akatoa simu akampigia Manka. Manka akapokea. Matiko akamwambia, wewe, nimekuja kwenu kumbe mmehama. Hivi unanitafuta nini wewe Manka kiza wewe? Manka alimjibu kwamba sio tu kuhama, hadi namba nabadilisha kuanzia kesho na hutonipata. Nimechoshwa na kupigwa kila siku, eh? Mapenzi yako yani ni ya kibabe kibabe tu, hivyo tuachane. Kuhusu pesa nilizochukua ndio malipo ya kunipiga kila siku kama punda wako. Nimekuchoka. Basi simu ikakatwa. Matiko alipiga tena ila simu haikupatikana. Matiko akajisemea kwamba huyo binti anijui vizuri, nikimpata ama zake ama zangu. Basi Matiko aliwaza jinsi ya kumpata Manka. Akapata wazo la kuulizia madalali wa eneo hilo ni kina nani, huenda wakajua alipohamia Manka. Sasa kule Manka alipomaliza kuongea na simu, mamake akamwambia kwamba hongera binti yangu, natamani na mimi ningekuwa kama wewe enzi za ujana wangu. Manka akasema, mama, kiukweli mimi nimechoka mimi. Yaani eti mwanaume yani ni mkali hadi basi. Mimi nimeshinda miaka 3 ila nimeshindwa kumzoea. Mimi nataka kuishi maisha yangu bila yeye. Mama akasema, sawa mwanangu, haya vipi kuhusu gharama zake alizokusomesha na ametulisha pia? Manka akajibu, he, kwani alifanya bure kwamba mimi sina nilichokuwa nampa? Bi Makaya alinyamaza kimya. Manka alikumbuka kitu, akamwambia mama yake kwamba ehe mama, afu nimekumbuka bwana, jana wakati mimi naenda kwa Matiko tulipita sehemu moja hivi, mama huwezi amini, kuna mtu unajua alinikimbilia eti akasema eti mimi ni mzimu. Bi Makaya akasema, itakuwa tu alikufananisha tu mwanangu, duniani wawili wawili. Manka akasema, yani kaniita jina langu mama. Mama akasema, sasa mwanangu, kama akakuita jina kabisa, huoni kuwa anakujua, labda kaamua tu kukuchezea mchezo. Manka akasema, kweli mama. Basi Manka aliendelea kupanga panga vitu hapo kwenye nyumba mpya waliohamia. Wakati anaendelea kupanga nguo za mama yake kwenye kabati, alikuta diary ambayo ilikuwa imekunjwa kunjwa kwenye nguo. Manka alisema kiutani utani tu akasema, mama, kumbe hadi zamani kulikuwaga kuna diary. Sasa Bi Makaya aliposikia hivyo, aliingia chumbani haraka haraka akamnyang'anya Manka ile diary. Manka alishangaa akamuuliza, mama kulikoni, mbona umeninyang'anya hivyo? Bi Makaya akasema, hapana, wewe endelea na mambo yako tu. Manka akasema, mama, ina maana unanificha, unanificha. Kwani humo kuna chochote ambacho kinahusu baba yangu ambaye hutaki nijue chochote kuhusu yeye? Bi Makaya akasema, Manka, hebu naomba usiniudhi. Nimekuambia endelea na kazi zako. Basi Bi Makaya aliondoka na ile diary. Usiku mida ya saa 6 Bi Makaya aliinuka kitandani, akachukua ile diary huku anajisemea kwamba nataka binti yangu aishi maisha yake kwa furaha. Sitaki hizi kumbukumbu zimuumize. Basi Bi Makaya alifungua milango ya kutokea nje taratibu tu akatoka. Manka wakati amelala chumbani kwake alisikia kwa mbali kama kuna mtu anachimba chimba nje. Manka alitazama saa, ilikuwa ni saa 6 usiku. Akajiuliza huyo anayechimba nje ni nani? Wakati hapo anaishi wenyewe tu, wamepanga nyumba nzima. Manka aliinuka akatoka hadi sebuleni. Alichungulia dirishani ili aone huyo anayechimba nje ni nani. Ndipo akamuona ni mama yake Bi Makaya akiwa anamalizia kufukia fukia kitu. Alijiuliza, mama anachimba nini saizi? Basi bwana Bi Makaya alipomaliza kazi yake akasema, kama ambavyo nyie mmeshafukiwa, basi na hii kumbukumbu naifukia. Sitaki binti yangu ajue chochote kuhusu nyie. Basi Bi Makaya aliweka mazingira vizuri, akamwaga na maji kisha irudi ndani. Manka aliwahi kurudi chumbani kwake ili mama yake asijue kama amemwona. Manka alijawa na maswali mengi sana ambayo hakujua majibu ayapate wapi. Binti aliona ngoja arudi tu kulala. Sasa kwa upande wa Choki, alihamia nyumbani kule kwa Mama Hadiat kwenye nyumba ya uani. Yaani nyumba kubwa alikaa Mama Hadiat na nyumba ndogo alikaa Choki. Asubuhi sasa Mama Hadiat alimwambia Choki kuwa haya, nimekupa nyumba ya kukaa, inabidi uje kulipia kodi kabla hujaenda kazini. Na usijali kuhusu mtoto, mimi nitabaki naye. Basi aliposema kuwa atabaki na mtoto, hapo ndio alimteka Choki vizuri. Choki aliona safi, ni bora tu akubali, hayo anamzagamua, anampindua pindua huyo mama vizuri ili mambo yafanyaje? Mambo yake yaende. Basi bwana waliingia ndani wakafanya kufanya. Choki akahakikisha mama wa watu hajiwezi taabani kwa raha kudadadeki. Kisha alimwaga kwa kumwambia kwamba haya, mimi naenda kazini, Glory amelala, naomba umwangalie, nimesha mkorogea maziwa kabisa, kwa hiyo naomba niangalizie mtoto wangu, ndio udhaifu wangu huo. Kwa hiyo naahidi mimi nitakupa raha hadi ukimbie kitanda kila siku. Basi mshangazi akasema, oh jamani Choki, usiseme hivyo bwana. Usijali Choki baba, we nenda tu. Choki kwa tena akasema, au nije tena nipige cha mwisho? Mama Hadiat akasema, aku utaniua Choki. Inatosha baba. Basi aliongea Mama Hadiat huku akiwa na hema kwa utamu ambao alikuwa ametoka kupewa. Halo, chezea kufikishwa wewe. Sasa baada ya Choki kuondoka, Mama Hadiat alienda kumchukua Glory akaja kumlaza chumbani kwake huku anacheka tu mwenyewe kaa chizi. Alimtazama Glory huku anasema, aise, wewe mtoto, baba yako ni kiboko. Kaa. Basi Mama Hadiat alianza kumbusubusu pale Glory kwa upendo kabisa. Choki alipofika kwenye kituo cha daladala alimkuta Hadiat. Hadiat alipomuona Choki alimsogelea akamwambia, nilikuwa nakusubiria wewe hapa maana upokee simu zangu Choki. Choki alimwambia kuwa tumeshamalizana Hadiat, mimi sitaji tena urafiki na wewe. Hadiat akasema, jamani usiseme hivyo Choki, unajua mimi nimekosa raha tokea juzi Roho inaniuma sana, naomba basi nisamee Choki. Nisamee jamani mkaka, jamani basi tu mimi sielewi hata nilichoongea. Hadiat mpaka alipiga magoti hapo hapo kwenye kituo cha daladala bila kujali kuna watu. Choki akamwambia, wewe hebu inuka bana, hapo hapo watu wanakushangaa bana. Hadiat akasema, sinuki Choki hadi unisamee mimi, sinuki hapa. Choki akasema, Hadiat, hivi kwa nini unafanya yote haya? Hebu inuka basi. Choki alimuinua Hadiat akamwambia, tutaongea baadaye, nitakuja kwako tuongee, usijidhalilishe hapa mbele za watu. Wewe ni binti wa thamani mno. Basi binti akaendelea kuomba msamaha. Choki akasema, sawa, nimekuelewa. Binti akasema, kwa vipi utakuja nyumbani tuongee? Jamaa akasema, sawa, nitakuja. Binti akasema, Choki, usipokuja mimi nitapatafuta kwako hadi nipapate, au utanikuta hapa kituoni kila siku sababu mimi nahitaji tuongee. Choki akasema sawa. Basi Choki alidandia daladala huyo akaondoka zake. Alifika kazini akaanza kibarua chake. Kila muda alikuwa anampigia simu Mama Hadiat kujua hali ya mtoto wake Glory.
Mama Hadiat alimjibu, usiwe na hofu, wewe fanya kazi baba. Basi Choki aliendelea na kazi kwa amani zote. Mida kama ya saa 7 hivi mchana bwana, alikuja Subira akiwa kabeba beseni la mtoto. Yaani lile beseni jipya ambalo lipo full package. Choki alishangaa akamuuliza Subira kwamba kulikoni? Subira alijibu kuwa nimemnunulia Glory. Choki akasema, oh jamani Subira, kwa nini umejisumbua kiasi hiki? Subira akasema, mimi napenda sana watoto Choki. Choki akasema, basi poa bwana, Mungu akujalie na wewe upate wa kwako. Subira akasema amin. Basi Choki alilipokea lile beseni huku anatabasamana, ilikuwa ni zawadi nzuri tu na kubwa kwa upande wake. Subira alipomaliza kukabidhi alimwaga Choki kisha akaondoka. Sasa fundi mmoja alimwambia Choki kwamba bro, tangaza tu ndoa hapa maana binti kanyoka, hana kipengele. Choki akasema kwa nini? Jamaa akasema wewe uone kama binti anakusubiri tu utamke, eh? Kasha kuelewa yule, tena kizuri zaidi kaanza kuyabeba na majukumu ya mtoto kama mama. Choki alicheka tu kisha akamuuliza mwenzie, sasa nifanyeje? Mimi sielewi. Jamaa akasema, sasa uelewi nini tena? Wewe tema cheche zako pale bwana, uvute jiko. Choki akasema, yani mimi unajua ni mtu ambaye sijawahi kumtongoza mwanamke, mara zote huwa mimi nafuatwa mimi, hivyo sielewi hata nianzie wapi. Alafu kingine sio muda mrefu toka nimpoteze mzazi mwenzangu Manka, hivyo naona kama mapema sana mimi kuanza kuoa. Basi yule mwenzake alicheka tu. Kisha akamuuliza kwamba Choki, ina maana unataka kuniambia kwamba toka umpoteze mama watoto wako hujawahi kupunguza uzito popote? Choki hapo alijikuta akicheka akasema, bwana wewe. Jamaa akasema, usicheke Choki, ukweli ni kwamba maumivu ya kumpoteza mwenzako hayawezi kuisha. Ila inabidi tu maisha yaendelee. Mtoto yule ni mdogo, anatakiwa kupata mapenzi na malezi ya mama. Huwezi kuwa unambadilishia badilishia tu wanawake kila siku, hapana bwana. Inatakiwa utafute mwanamke sahihi wa kumuoa ili mumlee mtoto kwenye maadili mazuri. Huyo Subira anakufaa kabisa. Basi jamaa akasema, kweli bro, umeongea kitu cha msingi sana. Fundi akasema, hey, wewe cha kufanya siku moja mwambie Subira mtoke out, muende hata sehemu mnywe soda hivi nini, mkifika huko mbona mambo yenyewe atanyoka tu. Choki akasema, sawa bro, nashukuru umenipatia mbinu ya kutongoza maana sielewi. Jamaa akasema, tatizo umezidi kuwa na muonekano, ndio maana mademu wenyewe wanajitongozesha kwako. Basi walicheka kwa pamoja. Jioni muda wa kurudi ulipofika, Choki alibeba beseni lake akapanda gari huyo nyumbani. Sasa wakati yupo njiani, Hadiat alimpigia simu. Akamuuliza Choki, si unakuja leo? Choki alimjibu, hebu tufanye siku nyingine. Binti akasema, Choki jamani, usinifanyie hivi jamani, naomba basi uje tafadhali, usipokuja mimi nitakusubiri tena kituoni au niulizie kwako nije. Choki aliona bora akubali tu kwenda ili aishe. Basi bwana aliposhuka kituoni, aliongoza hadi nyumbani kwa Hadiat. Alimkuta binti mlangoni anamsubiri, kashajiza titi kweli kweli. Choki alipofika hakutaka hata kuingia ndani, alishia nje. Akaambia Hadiat ya kwamba hey, niambie shida yako, nimekuja ili tulimalize hili, sitaki tena ukakae kituoni kunisubiri. Basi Hadiat alimshika mkono Choki akaambia kwamba tafadhali naomba uingie ndani tuongee. Basi mdomo wa binti bwana uliongea huku jicho nalo linaongea. Si unajua tena watoto wa kike na aibu. Alafu si unajua tena vile wanaume wameumbiwa huruma, kuna namna fulani hivi yani. Huwa yani hatuwezi kuvumilia kumuona binti akiwa analialia. Basi bwana Choki aliingia ndani, akakaa kwenye sofa. Hadiat alienda kujipakatisha juu yake, yani kumkalia Choki, kisha akamwambia kwamba samahani Choki, nikukosea sana, naomba unisamee. Choki akamjibu sawa. Basi Hadiat alimtazama Choki kwa muda, akaambia kwamba Choki, nakupenda kikweli, umenivutia sana tokea siku niliyokuona. Kimoyomoyo Choki alijisemea, kazi ninayo. Basi binti akasema, Choki tafadhali usinikatalie wewe mkaka, nipo tayari kuwa mama wa mwanao, tafadhali Choki. Choki alibaki kimya tu anamtazama. Moyoni mwake jibu lilikuwa ni hapana, ila kulitamka mdomoni ndio alishindwa. Alihisi kama akijibu hapana atamkosea binti wa watu, na alimhurumia sana binti jinsi alivyokuwa anamlilia. Aliona kumwacha hivi hivi ni swala, yani ni unaweza kusema ni sawa na kumdhalilisha tu. Basi bwana Choki akamjibu sawa, nimekuelewa Hadiat. Basi Hadiat akasema njoo basi. Hadiat alimuinua Choki huku sasa anamkonyeza na kumfinyaka mdomo. Kwa kuwa sasa Choki ni mwanaume rijali na hana uchoyo, akainuka kuelekea chumbani ili akampatie binti alichokitaka. Ila moyoni Choki alijisemea sitokuja kwake tena na namba nitablock. Basi waliingia chumbani, mambo mengine akaendelea. Hadiat alienjoy sana na show ya Choki na baadaye akasema asante. Sasa baada ya show kuisha, Choki alimwaga binti akaondoka. Mwanzo Choki hakumtaka Hadiat, alikubalia kulala naye ili tu asimuumize binti, maana kalilia sana, yani kaililia mno. Ila baada ya kumnyandua Choki kuna kitu cha tofauti alivutiwa nacho kutoka kwa Hadiat, tofauti na anavyokutana navyo kila siku. Yaani mawazo yake yale ya kumblock yaliyeyuka ghafla. Basi nadhani mnafahamu kwamba kila mtu ana ladha yake, si ndio? Kwa hiyo tusibishane hapa, tusonge mbele. Choki alipofika nyumbani, kabla hajaingia ndani, kwanza alikaa nje kidogo. Akaanza kukumbuka vijimambo vilivyotokea huko atokako, huku anacheka tu mwenyewe. Alichukua simu akamtumia ujumbe Hadiat, akaandika kwamba usiku mwema mrembo na asante nimeenjoy. Kisha alizima simu yake. Akamgongea Mama Hadiat. Mama Hadiat alifungua mlango, akaambia karibu Choki. Choki akasema asante, nimekuja kumchukua Glory niende naye huko nyuma. Mama Hadiat akasema jamani Choki, ndio hutaki hata kuingia ndani jamani? Hebu njoo bwana, mimi nimekuandalia chakula. Choki akasema jamani, kwa nini umejisumbua hivyo? Mama Hadiat akasema sio mimi, bali ni upendo tu baba. Haya ingia basi ndani jamani, au nikubebe? Choki akasema basi subiri basi nikajimwagie maji kwanza, maana jasho si unajua tena nimetembea. Mama Hadiat akasema kwani humu kwangu jamani hakuna bafu Choki? Basi Choki akaona ngoja ingie tu, maana kila anavyochomoa wapi. Choki aliingia bafuni kwa Mama Hadiat kujimwagia maji kwanza, kisha alienda kumchukua mtoto wake chumbani akakaa naye pale sebuleni. Mama Hadiat alianza kumtengea Choki chakula, yani kama mume na mke vile kudadadeki, huku sasa akiwa akajifunga kanga moko tu iliyoziba nyuma tu, mbele kanga yani ilikuwa ni si hata nisemeje. Basi akawa yani anairusha rusha tu yani nini, umbo lake lina kushoto kulia, kushoto kulia, akienda Singida akirudi Dodoma. Choki alitazama tu umbo lilivyokuwa linaenda bila kupepesa macho. Si unajua tena mami shangazi alivyoridhika kudadadeki. Yani mizuka ilimpanda utadhani hajatoka kukaza mtu huko. Sasa alipomaliza kutenga chakula, Mama Hadiat alimkaribisha Choki mezani. Choki aliinuka na mwanaye akaenda mezani. Mama Hadiat alimwambia Choki ya kwamba lete mtoto nimshike ule kwanza. Choki akasema usijali tu, mimi nimemisi sana, kwa hiyo nitaka naye tu. Naomba tu niingizie beseni nimeliacha hapo nje. Sasa Mama Hadiat aliinuka bwana akaingiza beseni ndani. Alimuuliza Choki ya kwamba hili umelinunua bei gani? Choki akajibu ya kwamba ni mafundi wenzangu tu wamenipatia tu kama zawadi ya mtoto. Mama Hadiat akasema oh, ni zuri kweli kweli. Basi baada ya Choki kumaliza kula, aliinuka akashukuru, kisha akamwambia Mama Hadiat kuwa unaniruhusu nikalale ama? Mama Hadiat akasema sikuruhusu bwana, njoo basi kidogo. Choki akasema naam. Mama Hadiat akasema njoo. Choki alikuwa ameshamjulia huyu Mama Hadiat anapenda mipinduko vibaya mno. Choki moyoni akajisemea ya kwamba Choki, jikaze tu mridhishe ili ukalale na mwanao kwa upendo tu, ukiwa haupo na ofa za kodi pia zingine zikupite. Basi Choki alienda kwanza kumlaza mwanae, kisha ndo alimrudia sasa huyu mshangazi ili kuweza kuruka majoka. Baada ya show kuisha, Choki alimwaga Mama Hadiat akarudi kwenye nyumba yake ya uani. Alienda kuoga tena kisha akapanda kulala. Unajua tena huwezi tu kulala huko na minini yako nini, lazima ukaoge uondoe mabalaa na mambo mengine mengine. Basi Mama Hadiat alibaki anafurahia tu kitandani baada ya Choki kuondoka. Mama Hadiat akasema ni muda mrefu tokea nimpoteze mume wangu, sijawahi kufaidi mapenzi tena. Watu wazima wenzangu hawayawezi mambo, vijana nao wamekuwa wakinisumbua tu, ila Choki ni wa tofauti sana jamani. Sijawahi kuridhishwa kama hivi. Oh jamani, ni bora nipoteze chochote ila sio kumpoteza Choki. Baada ya muda usingizi mnono ulimpitia akalala. So tena mtu kitoka kupinduka kuna kausingizi fulani hivi kana kujaga kazito sana. Basi wana asubuhi Choki alipigiwa simu na Hadiat akamwambia aende kunywa chai kwake leo. Choki alimjibu kuwa asubuhi sitoweza, hivyo nitakuja jioni. Basi bwana Hadiat alimrudishia ujumbe uliosema kuwa jioni ya leo anaingia kazini, shift ya usiku, hivyo hatakuwepo. Choki naye alimjibu basi sawa, mimi nitakuja usiku wa kesho. Basi baada ya kumaliza kuchati, Choki alimuogesha mwanae akampeleka kwa Mama Hadiat. Mama Hadiat alitaka kabla Choki hajaondoka wafanye tena kidogo, ila Choki alimwambia samahani mpenzi, leo nimechelewa kazini, ila nakuahidi jioni nikirudi utafurahia. Mama Hadiat akasema sawa. Basi alijibu Mama Hadiat kishingo upande tu. Choki alimbusu Mama Hadiat na mtoto wake, kisha huyo akaondoka. Baada ya Choki kuondoka, Kama dakika 5 hivi mbele, Hadiat alienda kwa mama yake. Alipofika alimkuta mama yake uani anafua nguo za mtoto. Hadiat alimuuliza mama yake kwamba mama vipi tena na nguo za watoto au unauza mitumba? Mama akajibu, kwa hiyo wewe mtoto hujui kusalimia ama? Hadiat akasema, samahani mama, shikamoo. Mama akaitikia marahaba, haya leo asubuhi asubuhi mbona upo hapa? Hujaenda kudanga huko kasino? Hadiat akasema, jamani mama, mimi siendi kudanga, mimi naendaga kazini tu mama. Mama Hadiat akasema, haya shauri yako yatakushinda, kuolewa uolewe, ila kuhangaika Basi bwana, hapo Hadiat kwanza alicheka akamwambia mama yake kwamba yani mama, bwana usijali, jiandae tu kuita kamati kuu, maana nina huyo mtu mama na msikilizia mama. We mama, nataka huyo mtu anioe. Mama Hadiat akasema, he, wewe uliyekataa kusoma ukaenda kufanya kazi huko, haya akuoe nani? Hadiat akasema, mama wewe subiri tu mama, yani mama utaona mwanaume ni hatari, kanyoka mama, yani huyo mwanaume hana kipengele. Mama akasema, haya iwe heri mwanangu. Hadiat akasema, sasa mama mimi nimekuja hapa mama, mimi nina shida jamani. Pale mimi napoishi mwenye nyumba na mambo ya Kiswahili sana mama, hivyo kama mpangaji huku uani kahama, basi mimi nije tu mimi huku mama, mimi nitakulipa kodi ili tusipangiane muda wa kuingia na kutoka. Mama Hadiat akasema, huku uani kuna mpangaji kashaingia. Wewe kama maisha yamekushinda rudi kwenu hapa tukae wote tu. Hadiat akasema, mama mimi sitokaa na wewe nyumba moja bwana. Mama wewe unaongea sana tatizo lako, afu mimi nataka nikajitegemee. Mama Hadiat akasema, sawa mama, kaendelee kujitegemea huko. Basi Hadiat aliingia ndani kunywa chai kwanza, maana aliona bi mkubwa kashaanza mambo yake. Basi bwana, siku hiyo asubuhi Manka Kiza alipigiwa simu na rafiki yake mmoja hivi aliyemalizana naye chuo, anaitwa Penina. Penina alimuuliza Manka kuwa umeshapata kazi? Si unajua tena msikilizaji wetu tukishamalizaga chuo marafiki nini? Kuna wakati mtu anakuuliza umeshapata kazi ili kuona ya kwamba bado upo chini yake ama upo tayari juu yake. Kwa hiyo Penina akamuuliza Manka kuwa vipi umeshapata kazi? Manka alimjibu ya kwamba shogangu sijapata, vipi wewe? Penina akasema, mia kuna shule huko bwana, nilipeleka maombi, sasa leo nimeitwa kufanya interview. Kama hutojali njoo na wewe ulete maombi, inavyoonyesha kuna uhaba wa walimu. Basi bwana Manka alikurupuka kitandani akamwambia Penina, nielekeze chapu, nielekeze chapu. Yaani aliongea huku sasa anaingia bafuni kuoga. Penina basi alimuelekeza. Basi bwana Manka aliingia bafuni akajimwagia makopo matatu tu, shwa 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 shwa, akajifuta, hiyo ni huyo. Katoka, alichukua viatu akaenda kuvivalia kwenye kituo cha daladala. Yaani alikuwa na haraka ile mbaya. Si unajua tena ndugu yangu, kazi ilivyo ni ya muhimu. Basi bwana alipoona magari ya kwenda huko anapoenda hayaji, aliita bodaboda akapanda. Njia nzima Manka alikuwa anaomba tu ni kimoyomoyo, "Ee Mungu, Mungu nisaidie nipate kazi, Mungu nisaidie nipate kazi mimi." Kondo hivyo. Basi huku kwa Choki naye alikuwa kwenye daladala anaenda zake kazini, huku mawazo akiwa mbali sana. Walifika sehemu ya mataa, ikabidi gari ifanyeje? Isimame. Sasa wakati wamesimama, pikipiki ile aliyopanda Manka Kiza nayo ilipita usawa huo huo wa daladala aliomba Choki. Dereva wa bodaboda alikuwa anatafuta chance ya kujipenza. Si unajua tena mabodaboda yani wenyewe wakipata tu chance yao wanaondoka nayo. Sasa Choki alipotupa jicho hivi dirishani akamuona Manka kwenye bodaboda. Choki alishtuka sana, alihisi kama anaota. Akaita Manka. Yani aliita, unajua kwa mshangao, hadi wenzie kwenye gari walimshangaa. Sasa Manka naye aliposikia jina lake aligeuka kuangalia kwenye ile gari nani anayemuita. Choki sasa akasema, Manka, Manka. Alihisi kupagawa. Choki haraka bwana alitaka kushuka kwenye gari. Ila wakati huo sasa magari nao yakaruhusiwa hivyo. Haikuruhusiwa kushusha mtu, utapigwa faini hapo. Wewe gari ikasonga mbele. Choki alipiga kelele, dereva simamisha gari, dereva simamisha gari, subiri subiri basi. Sasa konda naye anamwambia bwana, ngoja twende kwenye kituo bwana bro, hatuwezi tukashushia hapa, tutapigwa faini. Basi kufika mbele, Choki alishuka kwenye daladala, akaanza kuangaza barabarani kama ataiona ile pikipiki iliyombeba Manka. Akaiona kwa mbali ile kule inaondoka zake. Oh, Choki aliita Manka, Manka simama Manka. Boda sasa aliendelea kutembea. Choki alibaki anashangaa tu kuamini alichokiona leo. Asa Manka wakati yupo kwenye pikipiki alimuuliza dereva kwamba nisikia kama kuna mtu kaniita jina langu, hivi unaweza kusimama kidogo? Boda akasema sawa sister. Basi yule boda boda alisimamisha chombo huko mbele. Manka alishuka akaanza kuangalia nyuma walikotokea ili kuona kama kuna mtu anamuita, ila hakuona mtu. Sasa Manka alisema, labda nimesikia vibaya, Dereva, tuondoke bwana, mimi nawahi interview. Basi alipanda boda akaondoka zao. Manka alifika kwenye hiyo shule aliyoitwa na shoga yake Penina. Alipofika, Penina alimwambia kwamba nipe CV zako nipeleke kwa mkurugenzi moja kwa moja. Manka akasema sawa, ila vipi ushapita? Penina akasema ndio, tena mkurugenzi kanielewa ile mbaya, kanitongoza hapo hapo. Leti nipeleke ili iwe rahisi na wewe kupita. Basi bwana Manka alimpatia bahasha yenye vyeti vyake na Penina akapeleka. Penina alipofika kwa mkurugenzi alimuomba wamwajiri na shoga yake. Mkurugenzi alimwambia Penina ya kwamba kama hilo ndio ombi lako sawa, je, vipi na wewe ombi langu? Sasa Penina alimtizama mkurugenzi kwa jicho fulani hivi la kujibu ndio. Mkurugenzi alimpigia simu alipiga simu idara ya interview, wakaambiwa kwamba wamfanyie usaili Manka Kiza leo leo. Basi Manka wakati yupo nje anamsubiri Penina, alishangaa tu anaitwa aende kwenye interview. Baada ya nusu saa kupita, alimaliza kufanyiwa interview, akaambiwa subiri ataitwa. Manka alipotoka kwenye interview alimuuliza shoga yake Penina ya kwamba vipi ushapata kazi? Penina alijibu ndio, vipi interview yako? Manka akasema mie hadi niitwe. Penina akasema usijali bwana, ile hali mkurugenzi nishamweka hapa kiganjani. Mbona kazi umepata? Manka akasema wacha we, leo leo kakutongoza ndio ushamweka hapa kiganjani. Penina akasema hii wewe bwana, unadhani wakati unafanyiwa interview mie nilikuwa wapi? Nilikuwa nachezea cha fasta fasta huko ofisini kwake. Basi wote kwa pamoja alijikuta anacheka sana. Manka alimwambia Penina kwamba wewe ni kiboko, first time tu ushasaura. Penina akasema wewe hapa ni mjini Manka, yani bila kuchangamka utayatimba. Kwanza vipi shoga yangu na yule bwana wako mbabe mbabe yule Matiko vipi? Manka akasema nishamwacha, yani nimeamua tu kwanza maisha yangu mwenyewe. Penina akasema wewe umewezaje? Umewezaje kumwacha yule mwanaume? Manka akasema ni story ndefu Penina, ila ipo siku tutaongea. Tuai bwana, ile daladala haina watu. Penina akasema poa. Basi waliwahi kupanda gari. Sasa upande wa Choki alifika kazini, lakini mawazo yalikuwa ni amemzonga mno. Alijiuliza, ndio yeye ama sio? Au nilikuwa naona maluelue? Basi bwana Choki aliwaza sana bila kupata majibu. Hapo ndipo alipokumbuka siku ile Sonia alivyomwambia kuwa akamuona Manka Sheli, lakini akamkatalia. Alikuja Subira kumletea chakula Choki. Alipofika alimuita Choki mara tatu, lakini Choki hakusikia. Mara ya nne aliita kwa nguvu Choki, ndio Choki akashtuka kutoka kwenye wimbi zito la mawazo. Sasa Subira akamuuliza kwamba ese, ulikuwa mbali sana kifikra Choki, ni nini kinakutatiza ha? Au mtoto ana shida yote? Choki akasema hapana Subira, kuna kitu tu leo nimekiona cha ajabu sana. Yaani hadi sasa nashindwa kuelewa kama ni mawazo yangu tu ama ni ukweli. Basi Subira aliweka chakula chini, kisha aliketi karibu na Choki. Kisha akamwambia kwamba Choki, hebu niambie kinachokusibu, huenda tukapata utatuzi kwa pamoja. Basi Choki alifikiria akaona ni bora amwambie Subira kinachomtatiza. Basi bwana, Choki alimwambia Subira kuwa sijui ni mawazo yangu au ni kweli, lakini leo wakati nakuja, yaani wakati nakuja huku kazini nimemuona mama watoto wangu kwenye bodaboda. Subira alishtuka sana, akamuuliza Choki ya kwamba kwani si uliniambia mama yake Glory alikufa? Choki akasema ndio, lakini huwezi amini nimemuona kwa macho yangu. Hicho kitu niliwahi kuambiwa na rafiki yangu ila nilimkatalia. Sasa leo ni yani limenitokea mimi mwenyewe. Nimemuona Manka. Basi Subira alimshika mkono Choki kisha akaambia kwamba usiogope, hii hali ya kutokea kwa mtu uliyemzoea anapoondoka watu huita maluelue, kwa hiyo haya mambo yakosekani. Choki akasema sasa kama ni maluelue, kwa nini mimi nimuone na hata rafiki yangu Sonia naye aliwahi kumuona? Subira akasema hao ni maluelue tu Choki. Basi ulipita ukimya kama dakika moja hivi. Subira akasema ya kwamba na mjomba wangu aliondokewa na mkewe. Sasa alikuwa anamuona sehemu tofauti tofauti kila siku. Aliamua kwenda kwa mtu mwenye maono ili amwangalizie ajue kwa nini anakuwa anamuona sana marehemu mkewe. Unajua aliambiwa nini? Mjomba wangu bwana aliambiwa kuwa anamuona mkewe mara kwa mara kwa sababu bado anaishi. Choki akasema anaishi kivipi wakati alikufa? Subira akasema ndio alikufa, ila sasa ilisemekana hakufa kiuhalisia bali ni kama ni aliuliwa, hivyo nafsi yake iliyodhulumiwa bado ilikuwa inaishi. Choki alibaki kimya tu maana hakujua hata aseme nini. Subira alimuuliza Choki ya kwamba je, mzazi mwenzio alikufa kwa tatizo gani? Isije kuwa naye kuna mkono wa mtu ndio maana anaonekana. Basi hapo Choki alishtuka sana. Alianza kukumbuka tukio zima lilivyokuwa. Akaambia Subira ya kwamba ilikuwa tu ni asubuhi mimi nimeamka, shemeji yangu ambaye ni dada wa mpenzi wangu alinipigia simu.
Akaniambia kuwa niende hospitali nikamchukue mtoto kwa maana Manka amefariki wakati anajifungua. Kwa hiyo ni hivyo tu, hakuniambia masuala ya msiba wala nini. Subira akasema, ina maana hata ukushiriki mazishi yake jamani, yani haujui hata amezikwa wapi? Choki akasema, niliambiwa tu amesafirisha basi. Subira akasema, na vipi sababu ya msibani familia ya Manka hawakukutafuta ili kujua kuhusu mtoto wa mpendwa wao? Choki akasema, hapana Subira, hakuna aliyenitafuta. Subira akasema, wazazi wa mama mtoto wako wako wapi? Yaani wapo Hayama? Choki akasema, hapana, Manka aliniambia wazazi wake wamefariki wote. Aliyekuwa anaishi naye ni dada yake wa baba mmoja. Basi Subira alishangaa sana aliposikia hivyo. Akamuuliza tena Choki ya kwamba sasa kama wazazi hawapo, mwili wa Manka ulisafirishwa huko mkoani kwa nani sasa? Msikilizaji, hilo lilikuwa ni swali ambalo hata Choki alilikosea, yani alikosa majibu. Subira aliinuka pale chini akamwambia Choki ya kwamba acha nirudi kazini kwangu, ila naomba uwe makini sana, nahisi kuna kitu hakipo sawa kwenye kifo cha mama watoto wako. Ndio maana amekuwa akiwajiajia tu sana machoni mwenu. Basi Subira alipotoka, yani alipotaka kuondoka, Choki alimuita akamwambia kwamba vipi tunaweza kubadilishana namba? Subira akasema bila shaka Choki. Subira aliandika namba zake kwenye simu ya Choki kisha aliondoka zake, huku sasa anafurahia kwa kuombwa namba za simu. Maongezi ya Choki na Subira ndio kama yalimshtua Choki kwa namna moja ama nyingine. Alijisemea, hapa napaswa kumfuata Salome nimuulize machache kuhusu kifo cha Manka, nijue kwa nini hakutaka nishiriki. Basi bwana, jioni muda wa kurudi nyumbani ulipofika, Choki alienda nyumbani kwa kina Salome. Alipofika alimkuta dada wa kazi, akasema kwamba samahani, namuulizia Salome yupo? Dada wa kazi akasema hapana, Salome alisafiri kwa bahati mbaya huko alipata matatizo. Choki akasema da, sawa bwana, mimi naenda. Choki alitoka nje ya nyumba hiyo huku akiwa hajapata majibu ya maswali yake aliyotaka kuuliza. Sasa wakati Choki anaondoka hapo, kwenye nyumba jirani alimuona jirani mmoja hivi wa hapo kwa kina Salome, alikuwa amekaa nje ya nyumba yake. Choki akajisemea kwamba hawa ni majirani wa hapa, naweza kupata majibu ya maswali yangu kuhusu msiba wa Manka. Basi Choki alimfuata jirani huyo akamsalimia vizuri tu na kisha akamuuliza kwamba samahani dada, wewe ni jirani wa karibu na hii nyumba kina Salome, si ndio? Dada akajibu ndio, si tu jirani ila tupo kama ndugu. Mdogo wangu alisoma na marehemu Manka, maana walikuwa marafiki. Choki akasema okay, mimi naitwa Choki, ni baba mtoto wa mtoto wa Manka. Yule dada akasema hey, kumbe ndio wewe. Yule jirani alipaza sauti akamuita mdogo wake aliyekuwa ndani kwa Choki akasema we Najma, wewe njoo. Basi baada ya dakika moja alikuja binti wa makamo tu aliitwa Najma. Yule jirani akamwambia mdogo wake kwamba Naji, ulikuwa unajiuliza kwamba mtoto, yani ulikuwa unajiuliza kwamba mtoto wa shoga yako Manka yupo wapi, sasa huyu hapa ndo baba yake. Najma hakuamini macho yake. Alimuuliza Choki ya kwamba nilikuwa najiuliza sana kuhusu mtoto wa marehemu rafiki yangu Manka yuko wapi, vipi anaendeleaje? Choki alimjibu Najma kwamba mtoto anaendelea vizuri, anaitwa Glory. Ungemuuliza tu Shem Salome angekuelekeza nilipo uje kumuona. Sasa Najma kwanza aliguna kisha akasema kwamba nilimuuliza Salome kuwa Manka alikuwa na mimba, sasa mtoto yuko wapi, ila aliniambia kwamba hajui mtoto wa Manka alipo. Choki alishangazwa na hilo jibu, kwa maana Salome ndio mtu aliyempigia simu yeye na kumwambia aende kumchukua mwanae. Sasa leo hii anasikia kuwa eti Salome anawaambia watu kuwa hajui mtoto alipo. Haya si ni maajabu haya. Choki akauliza kwamba samahani, hebu naombeni kidogo ufahamu. Lengo la mimi kuja hapa nilitaka kujua kitu. Sikupata nafasi ya kuhudhuria mazishi ya mama mtoto wangu. Ndio nilikuja hapa kumuulizia Salome ni wapi walipomzika Manka ili nikazuru, na nimekuta Salome hayupo. So nilipoona nyie jirani wao wa karibu mpo, nikafikiria kivyovyote vile lazima mtakuwa mlishiriki kwenda huko mkoani kuzika. Tafadhali mimi naomba mnielekeze tu alipozikwa Manka ili niende. Basi hapo Najma na dada yake walitizamana kwanza. Najma akamjibu Choki ya kwamba kiukweli hatukuruhusiwa kwenda. Salome alisema wanaenda familia tu, yani hata mimi rafiki yake nilizuiliwa kwenda. Choki alishangaa sana. Alijiuliza kwa nini Salome hakutaka mimi nishiriki mazishi ya Manka wala majirani zake. Anyway, ngoja Salome akirudi atajibu maswali yangu. Basi Choki aliwaaga ili aondoke, ila Najma alimzuia akamwambia kwamba Choki, naomba twende wote nikamuone mtoto wa rafiki yangu. Choki akasema lakini saizi ni usiku, unaweza kukupa namba zangu kisha utakuja tu siku nyingine. Najma alikata kata kata akasema rafiki yangu Manka alinifanyia mengi mazuri. Kiukweli mimi siwezi kulala leo, yani siwezi kulala bila kumuona mtoto wake.
Ile hali nimekuona, tafadhali naomba tu twende nikamuone walau kidogo, kisha nitarudi. Choki alimkubalia. Basi Najma alijiandaa haraka haraka pale, kisha hao wakaondoka. Walifika nyumbani hapo anapoishi Choki mida kama saa 3 usiku. Sasa mama Hadiat alikuwa amekaa nje ya nyumba usiku huo anapunga punga upepo huku anamsubiri Choki. Mara alimuona Choki anakuja akiwa kaongozana na Najma. Mama Hadiat moyo ulimripuka prampa baada ya kuona kina Choki. Akili yake sasa ilimtuma kuwa Choki kaja na mpenzi wake hapo nyumbani. Walipofika Najma alimsalimia pale mama Hadiat kwa kukunja goti kabisa kiheshima. Ila mama Hadiat hakujibu kitu. Alimkata Choki jicho la hasira. Choki alipoona hivyo akasema kwamba mama Hadiat huyu ni mama yake mdogo Glory, yani alikuwa ni rafiki wa mama yake. Basi akamgeukia na Najma naye alimwambia kuwa huyu ni mama mwenye nyumba anaitwa Mama Hadiat, pia ndo ananisaidia kumlea mtoto nikiwa kazini. Basi Najma alionyesha tabasamu, lakini mama Hadiat alikuwa ni kafura ile mbaya. Kwanza alimtazama Najma juu hadi chini, kisha akasema kwamba we Choki, huwa siruhusu kuingiza ingiza wanawake ovyo kwenye nyumba yangu. Usije kuniletea wezi ndani kwangu. Basi mama Hadiat aliongea hivyo kwa wivu. Choki aligundua hilo, akaambia mama Hadiat ya kwamba sawa, nimekuelewa, namuomba Glory. Sasa mama Hadiat alienda ndani akamchukua Glory, kisha alimpa Choki kwa hasira akaingia ndani bwana. Sasa Choki alimkabidhi mtoto kwa Najma ili ambebe, kisha walizunguka kwenda kwenye nyumba ya uani ambapo ndio anaishi Choki na mwanae. Sasa walipofika, Choki alimkaribisha Najma sebleni kwa uchangamfu mkubwa. Najma aliingia ndani akakaa na mtoto. Najma alimtazama Glory kwa muda akasema kwamba du, amefanana mama yake maskini. Choki akasema ni kweli kabisa, yani huwa ananifanya sana nimkumbuke Manka. Basi walipiga story mbili tatu. Baada ya nusu saa Najma aliinuka akamwaga Choki kuwa anataka kwenda, atakuja tena weekend. Basi Choki alimshukuru sana Najma kwa upendo wake wa kuja kumwona mtoto. Sasa wakati Najma anatoka, bonge la mvua lilianza kunyesha. Najma alijikaza kutembea hivyo hivyo ili awahi kituoni kupanda daladala, ila kadri alivyokuwa anasonga ndivyo mvua ilivyokuwa inazidi. Ilibidi sasa arudi nyumbani kwa Choki akiwa kashaloa. Alimkuta Choki nje anavaa viatu. Choki alipomuona Najma alimwambia kwamba aisee, nilikuwa nakufuata wewe ili turudi tu nyumbani maana naona mvua imekuwa kubwa. Najma akasema kweli shem. Basi waliingia ndani. Choki alimuonyesha Najma chumba cha kulala, akampa na nguo zake ili abadilishe, afu zile za kwake unajua hata zilikuwa zimeloa, kwa hiyo waziache zipunge punge upepo nini zikauke. Sasa wakati huo mama Hadiat usingizi haukumjia kabisa. Yaani kila mara alikuwa anachungulia dirishani ili aone kama yule mgeni wa Choki kaondoka, lakini wapi hakuona kitu. Alienda kuchungulia dirisha la sebleni kwake ambalo ndio lipo upande wa nyumba ya uani anako, ambako yani anaweza akaona nyumba vizuri ambayo anakaa Choki. Akaona viatu vya Najma bado vipo pale nje. Mama Hadiat aliumia sana, akasema nitakuwa amelala wote na mvua hii. Kakosa nini kwangu huyu Choki mpumbavu huyu? Basi mama Hadiat aliumia sana hadi chozi likamtoka kwa dadadeki. Alitamani hata yani akamgongea Choki, ila ndio hivyo hakuweza. Basi asubuhi Choki alipokuwa kitandani alipokea ujumbe kutoka kwa Hadiat akimtaka aende kwake kunywa chai asubuhi. Choki akamjibu sana kuja. Basi Choki alipotoka nje alimkuta Najma akiwa ameshaamka, anaanika nguo zake zile ambazo zilizoloa na nguo za mtoto ambazo alikuwa amezifua asubuhi hiyo. Basi walisalimiana kwanza, kisha Choki alitoka kwenda kumnunulia Najma kifungua kinywa. Mama Hadiat alipoamka alichungulia dirishani akamkuta Najma anaanika nguo huku akiwa amevalia shati na track ya Choki. Aliumia kupita kiasi, akajisemea kwamba yani jana wamelala wote na asubuhi anajifanya kufua eh. Hii ni dharau gani ambayo Choki kanionyesha? Yaani dharau zote kisa tu ananipa penzi lake. Lo! Mama Hadiat alienda nje akakaa hapo kibarazani kumsubiria Choki arudi. Sasa Choki airudi akiwa kashika bakuli ya supu na chapati. Alimkuta mama Hadiat nje akamsalimia, lakini bibi hakuitikia. Choki alimsogelea mama Hadiat akamwambia kwamba usijali, tutaongea kila kitu sawa mami, eh? Haipo kama unavyofikiri. Mimi siwezi kufanya utoto kama huo tena mbele ya macho yako. Basi mama Hadiat akajibu kwa hasira akasema, unakaa kwangu bure na kupikia na kufulia na kutunzia hadi mwanao, alafu leo hii wewe ni wakuletea mwanamke tena mbele ya macho yangu. Hey, ama kweli binadamu ufadhiliki. Sasa naomba ulipe kodi yangu au uondoke nyumbani kwangu Choki. Sihitaji tena uhusiano, mambo yenyewe kijingajinga tu. Mama Hadiat aliingia ndani. Sasa Choki alijikuta tu anatabasamu huku akisema, wewe nakuelezea tu wewe, subiri muda ufike nikushughulikia hadi kisirani chote kiishe. Basi alienda ndani Alimkuta Najima akabandika chai jikoni, huku sasa anamalizia kufagia ndani nini akiwa kambeba Glory mgongoni. Sasa Choki alijikuta na tabasamu moyoni akajisemea, da, kweli mwanamke ni mwanamke tu. Kitendo cha kumuona Najima akiwa anafanya majukumu ya hapo kama mama kilimfanya Choki kutamani kuwa na mtu wa kuishi naye kama mke na mume. Choki alimwekea Najima kifungua kinywa kisha yeye alijiandaa kwa ajili ya kuondoka. Alimwambia Najima kuwa sasa, mshem, mie natakiwa kutoka. Najima alimjibu Choki kuwa mie nasubiri nguo zikauke nitaondoka baadaye, vipi kuhusu mtoto? Choki akasema usijali Najima, ukitoka mtoto unaweza kumwacha kwa mama mwenye nyumba yangu hapo, yeye hana shida. Najima akasema basi sawa, nitamwacha huko. Basi Choki alimbusu mwanae kisha akaondoka. Alienda kwanza nyumbani kwa Hadiat, akamkuta akamwandalia chai na sambusa za nyama. Choki kwanza alianza kunywa chai kisha wakahamia chumbani. Kila mtu alikuwa kamisi mwenzie maana hawajakutana tokea ile siku. Basi baada ya kumaliza mipinduko huko ya ajabu ajabu kwa staili mbalimbali, Choki akamwambia Hadiat ya kwamba naomba ruhusa niondoke. Binti akasema sawa, ila natamani siku moja moja tulale usiku kucha, hii kidogo kidogo mimi sikufaidi. Choki akasema si unajua tena na mtoto, ha? Kwa hiyo sina wa kumwachia nyumbani. Binti akasema si unamwacha tu hata kwa jirani baby, njoo basi hata leo usiku tulale wote. Choki alimwambia nitakujibu baadaye. Basi kisha aliondoka zake. Choki alipokuwa njiani alilikumbuka lile jibu la Hadiat alivyomwambia kuwa aje walale wote, mtoto amwache kwa jirani. Akajisemea kwamba Hadiat anahitaji, yani ananihitaji mimi tu, hana mapenzi na mtoto wangu hata kidogo. Licha kuwa ananikonga sana moyo wangu kwa utundu wake kitandani, ila natakiwa kumkanseli mapema kabla sijazama kwake mazima. Ni mwisho wa siku nikampatia shida binti yangu, shida ya kulelewa na mtu asina mapenzi. Bwana mwanangu kwanza, mapenzi baadaye. Basi aliongea Choki kwa hisia sana. Alipanda daladala akaondoka. Sasa mida ya mchana, Najima alipomaliza kumpa mtoto maziwa, alivaa nguo zake zilikuwa tayari zimeshakauka. Kisha alifunga mlango akaenda kumpeleka mtoto pamoja na funguo nyumbani kwa Mama Hadiat. Alibisha hodi, Mama Hadiat alifungua mlango akamuuliza kwamba unasemaje? Peter akasema samani mama, Choki kaniambia nikitaka kutoka nije kumleta mtoto na funguo hapa. Mama Hadiat alimtazama Najima kwa hasira sana. Akamuuliza kwamba vya usiku visha kutosha, eh? Ama utakuja tena we malaya wewe? Najima alishtuka sana baada ya kusikia hayo maneno machafu. Alimuuliza Mama Hadiat ya kwamba unaongea na mimi hivyo ama? Mama Hadiat akasema ndio naongea na wewe. Mama Hadiat alijibu kwa sasa akiwa moto, yani tayari kashajizatiti kwamba anaitafuta shari. Basi akaendelea kumwambia Najima ya kwamba kwa taarifa yako, huyo Choki ana wanawake kibao. Kila siku anabadilisha, leo huyu, kesho yule. Sasa kama amekudanganya atakuoa basi pole. Bora tu utafute maisha yako mama. Najima alimsikiliza tu Mama Hadiat bila kumjibu chochote. Alipotaka kumpa mtoto ili aondoke, Mama Hadiat alimkataa mtoto, kisha arudi ndani akafunga na mlango. Najima alitamani ampigie simu Choki amueleze hali halisi, lakini aliwaza akaona atampata shida afu kuzingatia yupo kazini. Najima irudi na mtoto kwenye nyumba ya Choki, huku akijisemea kuwa itabidi nimsubiri Choki hadi arudi kazini, maana hamna wa kumwachia mtoto. Sasa jioni Choki aliporudi nyumbani, alipofika alibisha hodi nyumbani kwa Mama Hadiat, akiamini mtoto yupo huko, lakini siku hiyo hakujibiwa kitu. Ikabidi azunguke uani nyumbani kwake. Alipofika alishangaa kumkuta Najima bado yupo. Najima alipomuona Choki alimwambia kwamba bora umerudi, ngoja sasa mimi niende nyumbani maana dada akanipigia sana simu. Choki amuuliza Najima kwamba mbona kama haupo sawa, alafu si nilikwambia ukitaka kutoka mtoto umwache tu kwa mwenye nyumba? Najima akasema, Choki, sijui unaishi vipi na huyo mwenye nyumba wako, ila kiukweli amenikosea sana. Huenda nilikosea kuja hapa mimi, kwa hiyo nisamehe sana. Huyo mama kanitukana bila kosa lolote, yani nimempelekea mtoto kamkataa. Hivyo mimi sikuwa na jinsi zaidi tu ya kubaki hadi urudi. Basi Najima alichukua pochi yake akawa anaondoka kwa hasira. Choki alimuita akamwambia kwamba nisamehe sana mimi shemeji. Najima hakujibu kitu, aliondoka zake. Asa Choki aliingia ndani na mwanae. Alijitupa kitandani akawaza sana, na ndipo akaona sasa kuna haja kutafuta mwanamke wa kuoa. Alijisemea kuwa inabidi nioe, kuna umuhimu wa kuwa na mke hasa kwa mtoto wangu. Basi Choki Alijikuta anamkumbuka Subira hapo hapo. Akachukua simu yake akampigia. Basi Subira naye alipokea simu hapo hapo. Wakasalimiana nini, wakapiga story mbili tatu. Wakati huo Mama Hadiat alikuwa ndani akisubiri kama Choki atakuja kumgongea mbembeleze, lakini kimya. Alisubiri na kusubiri hadi usingizi ukampitia. Asubuhi na mapema Mama Hadiat alienda kumgongea Choki. Choki alifungua mlango akamuuliza nikusaidie nini? Mama Hadiat akasema, Choki, hivi wewe ni mtu wa namna gani jamani? Yaani umenikosea alafu bado umekaa tu yani kama hakuna kilichotokea. Choki akasema, Mama Hadiat, nilijua kwa kuwa wewe ni mkubwa basi utakuwa na hekima nyingi sana ndani yako, lakini kumbe ni sifuri. Yaani kisa nalala na wewe basi yani ndio nisilete wageni wangu, si ndio? Mama Hadiat akasema, a, mgeni gani wa kuvaa hadi nguo zako Choki? Choki akasema, juzi wakati anaondoka alinyeshewa na mvua, ikabidi arudi kwangu. Sasa angevaa nini kama sio nguo zangu? Yule ni kama ndugu tu wa mama mtoto wangu, kaja kumuona mtoto. Sasa unataka mimi nimzuie? Hivi unaona mimi yani sina akili kiasi hicho hadi nilete hawara hapa hapa? Eh? Eti kisa nipo kwako ndio nataka kunimiliki hadi maisha yangu bi mkubwa kweli? Okay, tuachie nayo. Lakini kitu huwa yani kina, unajua ukiachana yote 9 10 hakuna kitu huwa kinaniumiza kama mtoto wangu, kwa sababu yeye ndio kila kitu changu. Jana ulimsusa, hata kubaki naye ulikataa. Aya, naye kakosea kitu gani? Ila asante bwana, umenifundisha kitu Mama Hadiat. Umenifundisha kuwa sipaswi kukutegemea wewe, sababu nikikutegemea ipo siku nitadondoka. Nimejifunza kuwa natakiwa kuoa ili mwanangu apate mama wa kumlea na sio kukutegemea wewe. Asante sana. Mama Hadiat alibaki kimya, uso umemshuka. Alipiga hadi magoti akaanza kumwomba Choki msamaha. Akasema, tafadhali naomba jamani, usifikirie kuniacha wala usifikirie kuoa Choki. Choki, mimi nakupenda sana na ndio maana na wivu kwako jamani. Mimi nimekosea kumhukumu mtoto asiye na hatia, tafadhali naomba unisamehe Choki. Choki akasema, ulichokifanya kwa mtoto wangu sio wivu bali ni roho mbaya. Basi Choki aliingia ndani, Mama Hadiat naye alimfuata huko huko, akaanza kumwomba msamaha tena. Choki wala hata kujali, alivaa nguo zake akambeba Glory mgongoni, kisha huyo akatoka na kwenda zake. Njiani watu walimshangaa Choki kwa jinsi alivyokuwa na mwanaye mgongoni, lakini hata wala hakujali. Alipanda daladala akaenda kazini kwake. Alipofika mafundi wenzio walishangazwa sana na Choki kuja na mtoto maeneo ya site. Basi bwana, bosi wao alimuuliza Choki ya kwamba kijana, vipi, ina maana umekosa hata demu tu wa kumpiga vyuma ili akulelea mwanao? Aliongea kwa utani tu bosi. Choki alimwambia bosi wake kuwa naomba nivumilie siku mbili hizi tu, nitakuwa nimepata njia, kwa hiyo sitakuja tena na mtoto kazini. Bosi akasema sawa, lakini sasa utafanya vipi kazi na huyo mtoto? Hebu nikupe mapumziko ya siku 3 ili uweke mambo yako sawa, naona umezidiwa Choki. Choki akasema hapana bosi, siwezi kuikosa pesa hiyo ya siku 3. Kama unavyoona nina mtoto na anahitaji matunzo kila siku, kwa hiyo naomba tu niruhusu bosi wangu nifanye kazi. Bosi akasema sawa. Basi Choki alienda kufanya kazi na mwanae. Hapakuwa na sehemu ya kumlaza mtoto maana ni sehemu ya ujenzi. Hivyo Choki alibeba zege na kupandisha ghorofa ya 3 akiwa na mtoto wake mgongoni. Alijitahidi sana kuhakikisha mwanae hapati athari zozote akiwa mgongoni. Hasa mchana, Subira alipoleta chakula cha mafundi akamwona Choki na mtoto. Alifurahi sana kumuona Glory. Akaambia Choki ya kwamba mshushe, mimi nitakusaidia kumbeba. Choki alimjibu asante. Sasa akaambia tu usijali, hapa alipo yupo salama. Subira akasema Choki, yaani unafanya kazi ngumu vipi? Yaani okay, vipi kama ukianguka au bahati mbaya mtoto akidondokewa na ndoo ya zege? Bwana mnipe nikusaidie bwana tafadhali, wakati wa kurudi utampitia pale mgawani. Choki akasema usijali Subira, maisha yamenifundisha kupambana na changamoto zangu mwenyewe, nikitegemea mtu ipo siku mimi nitadidimia. Subira akasema Choki, ina maana uniamini ama? Choki akasema sina maana hiyo Subira. Basi Choki alienda kuchukua ndoo akaweka zege, kisha alijitwika kichwani akaanza kuipandisha gorofa akiwa na mwanae. Subira alikuwa anamtazama tu. Basi Choki wakati anapandisha ngazi, kwa bahati mbaya bwana, akiwa juu mguu uliteguka akadondoka. Subira alipoona Choki anaanguka tena kutokea juu kule, alipiga kelele akaita Choki. Mafundi wengine wote sasa waliokuwa wanakula wakainuka.
Choki alibiringita kwenye ngazi huku akiwa na Glory mgongoni. Sasa katika hali ya kumlinda mwanaye asiumie, Choki alipigiza kichwa sehemu mbaya sana. Yaani ile tu kuepukana na kumfanya mwanaye asiumie. Subira alipanda ngazi haraka haraka sana akaenda kumzuia Choki njiani ili wasifike chini kabisa. Ilikuwa ni ghorofa ya floor ya 3, hivyo wakawa wamebiringita kwenye ile ngazi, ile floor ya juu. Kwa hiyo ile ya pili kabla hawajafika ndio Subira aliweza kuwazuia. Basi Subira cha kwanza alimtoa Glory mgongoni kwa Choki. Wakati huo Glory alikuwa analia sana maana aliumia mno. Subira alimkagua mtoto akaona anyway hana jeraha kubwa sana. Kwa hiyo alimshukuru Mungu. Aliona tu labda kwa sababu hao watoto wadogo nao wana ulinzi wao binafsi. Lakini kwa upande wa Choki damu zilikuwa zinamtoka kichwani maana alipigiza, yani alijipigiza vibaya sana. Sasa fundi wenzie walimuita Choki, Choki, lakini Choki alikuwa akapoteza fahamu. Bosi anayesimamia ujenzi wa hapo aliwaambia mafundi wamkimbize hospitali haraka sana. Wakati huo simu ya Choki ilikuwa inaita. Fundi mwenzie aliingiza mkono mfukoni akaichukua na kuipokea. Aliyekuwa anapiga alikuwa ni Mama Hadiat. Sasa baada ya simu kupokelewa, Mama Hadiat alijua ni Choki, ndo akapokea, akaanza halo Choki. Basi fundi akasema samahani, unaongea na fundi hapa. Choki kapata ajali kidogo, hivyo kaanguka hajitambui, kwa hiyo tunamkimbiza hospitalini hapa miti mirefu. Basi Mama Hadiat alishtuka sana, yani hata hakuweza kuongea chochote tena. Bajaji ilipofika mafundi walimbeba Choki wakampandisha. Subira alitaka kwenda na yeye ila sasa alizuiliwa, akaambiwa abaki na mtoto. Basi fundi mmoja aliondoka na Choki. Choki alifikishwa hospitalini akiwa hajitambui kabisa. Alipokelewa akakimbizwa wodini. Fundi wenzie, yani fundi mwenzake aliyempeleka alibaki amekaa pale nje. Mara iliingia SMS kwenye simu ya Choki ambayo ilitoka kwa Hadiat. Ujumbe ulisema, baby nakualika leo usiku. Yule fundi aliposoma ule ujumbe alijua huyu atakuwa ndio mwanamke wa Choki, hivyo kuna haja ya kumwambia ukweli. Fundi alipiga ile namba ya Hadiat akapokea. Akasema, halo dada, unaongea na fundi mwenzie Choki hapa. Jamaa akapata ajali ya kuanguka hivyo yupo hospitalini hapa miti mirefu. Hadiat alishtushwa sana na taarifa hizo. Alijibu kuwa nakuja hapo sasa hivi. Sasa msikilizaji, ngoja wakikutana hospitali. Anyway, upande wa Manka Kiza alianza kazi kwenye ile shule aliyofanyiwa interview akiwa na shoga yake Penina. Sasa muda wa kutoka kazini ulipofika, Manka alikuja kuitwa na mwanafunzi akaambiwa kuwa mkurugenzi anamuita ofisini kwake. Manka alinuka haraka akaenda kwa mkurugenzi. Alipofika alisema, naam, nimeitika wito. Sasa yule mkurugenzi alimtazama Manka kwa muda kidogo, juu hadi chini. Kisha akamuuliza, vipi mazingira unayonaje? Manka akasema, ni mazuri tu boss, wala hamna shida, lakini mazuri tu. Mkurugenzi akasema, unaweza kupata dina na wewe leo usiku? Manka alikaa kimya, akakumbuka kuwa huyu mkurugenzi ana mahusiano na shoga yake, tena hadi wameshalala wote. Sasa ya mambo ya dina wapi na wapi? Basi Manka alimjibu kuwa huwa mimi sipati muda wa kutoka wakati wa jioni. Mkurugenzi akasema, sasa unapata saa ngapi mrembo? Mkurugenzi aliongea sasa anainuka. Akaenda kuloki mlango, kisha alianza kumsogelea Manka. Manka hapo alikumbuka siku ile aliyokuja kufanya interview, Penina alimwambia kuwa nilikuwa juu na mkurugenzi tunafanya cha fasta fasta. Sasa Manka kimoyomoyo alijisemea kwamba inaonekana hii ndio tabia yake mkurugenzi. Basi mkurugenzi alimsogelea Manka akataka kumbusu mdomoni, ila Manka alikataa. Mkurugenzi akasema kwamba binti, mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Mimi nimekuajiri, nimekupa kazi bwana, na wewe hutaki kunipa chochote eh? Manka akasema unamaanisha nini bosi? Mkurugenzi akasema namaanisha bwana hiki hapa. Mkurugenzi alianza kumpandisha Manka sketi juu. Sasa Manka alimsukuma mkurugenzi huko. Kisha akamuuliza kwa ukali sana akamwambia, wewe unataka kufanya nini wewe? Mkurugenzi akasema, ha, unasukuma mimi? Okay, chukulia hili ni kama onyo. Sasa nakupa siku moja ufikirie kuhusu hili. Kama unataka kazi basi lazima unionjeshe. Lazima unionyeshe alichokupatia mama yako. Na kama hutaki basi tarajia kupoteza kazi muda wote ule kuanzia sasa. Unaweza kwenda. Basi Manka alifungua mlango akatoka nje huku machozi yanamtoka. Rushwa ya ngono hii ni wachache sana ambao walishawahi kuiepuka hii rushwa ya ngono, kwamba toa kitu upate kitu. Ila mwisho wa siku nadhani wengi waliotoa. Anyway, sasa hivi tunasikilizana tu habari yako. Nadhani upo mzima wa afya. Okay. Basi bwana, Manka alikutana na rafiki yake Penina kwenye ngazi. Naye alikuwa anapandisha juu kuja kwa bwana yake. Penina alimuuliza Manka ya kwamba, umetoka kufanya nini kwa mkurugenzi?
Manka alivunga tu kwa anajifuta machozi. Akasema kwamba hamna, aliniita tu mara moja. Penina akasema kuna kitu chochote kinaendelea kwenu ama? Na mbona hukuniambia kama mkurugenzi amekuita? Kumbuka ni shemeji yako Manka. Basi Manka alipomtazama Penina alimuona kama ameshaanza kupaniki. Hivyo akaamua tu asimwambie chochote, akaondoka zake. Penina alienda ofisini kwa mkurugenzi huku akiwa na hasira sana. Alipofika akamuuliza kwamba baby, rafiki yangu kaja kufanya nini huku wakati muda wa kazi umeisha? Basi mkurugenzi kwanza aliinuka akaenda kumshika Penina kiunoni huku anamwambia kwamba kwa nini unakuwa na wivu kiasi hicho mpenzi wangu eh? Mimi nikwambia kuwa usiwaambie watu juu ya uhusiano wetu. Uhusiano wetu unapaswa uwe siri. Sasa wewe umeenda kumwambia shoga yako kweli? Penina akasema ndio, nimemwambia yeye tu maana ni rafiki yangu wa muda mrefu. Mkurugenzi hapo kwanza alicheka. Kisha akamwambia Penina kwamba urafiki gani wewe bwana eh? Ona sasa kaja humu kuniomba namba yangu ya simu. Ni wazi anakuonea wivu kipenzi changu. Basi Penina alishtushwa sana na taarifa hiyo. Alipandwa na hasira akaona kuwa rafiki yake amemzunguka kwa kumtaka mpenzi wake. Asa mkurugenzi alimlagailagai pale Penina humo ndani hadi akamla uroda, kisha ndo akamwacha aende. Penina alitoka ndani akiwa na hasira sana juu ya Manka. Alijisemea kwamba yani nimekutafutia kazi kama rafiki yangu Manka, ndio unanilipa haya? Au kisa yani umeachana na Matiko hivyo sasa yani anatafuta sponsor mwingine wa kukulipia kodi, ndio kaona ujitongozeshe kwa mkurugenzi. Sasa subiri nikuonyeshe Manka. Basi Penina alimpiga simu Matiko hapo hapo. Akasema hello Shem. Matiko akasema Penina za siku. Penina akasema nzuri Shem. Jamaa akasema unajua nilikuwa natafuta sana namba yako maana nilipoteza. Penina akasema kwema lakini. Jamaa akasema ndio, ila Manka aliniibia na kukimbia bila hata sababu. Penina akajibu ndio maana nimekupigia Shem ili uje umchukue mpenzi wako maana kaanza kudandia mabwana wa watu. Jamaa akasema Shem, unajua Manka alipo? Penina akajibu ndio najua, tunafanya kazi wote hapa shuleni, hadi anapoishi mimi napajua, mimi nakutumia location. Sasa Matiko kuambiwa anatumiwa location alifurahi sana. Alimwambia Penina kuwa ninakutumia 100,000 unywe soda. Asante sana Penina kwa hii taarifa. Asante sana. Yaani huyu mtu nilikuwa namtafuta sana kwa sababu aliniibia vitu. Nimemsomesha, nimehudumia, nimewalipia, yaani nimefanya kila kitu yeye na mamake. Alafu ananichukulia poa tu. Anaamua kuhama kimya kimya na ananitambia kwamba anabadilisha line. I say, shemeji nitashukuru sana. Nitumie location, nitumie sasa hivi. Penina akasema kuwa na amani shemina kutumia. Kwa ndio hivyo bwana. Penina akala 100,000 yake pale. Basi Penina akasema nashukuru sana Shem. Jamaa akajibu sawa. Sasa baada ya hapo Penina alitabasamu kwa kuona kuwa kashamweza Manka. Sasa msikilizaji, tuna vitu viwili hapa. Cha kwanza ni kuhusu Hadiat pamoja na mama yake. Hawa wote mpaka hivi sasa tayari wameshashare bwana bila ya wao kujua. Na nadhani kutokana tu na malezi ambayo huyu mama anamlea Hadiat. Jamani, sasa hawa wote wanaenda kukutana hospitalini. Je, kipi kitakachotokea? Je, huko huko ndio itagundulika kwamba walikuwa na share bwana ama? Lakini pia Subira ambaye huyu sasa ndo hivi jamani, afu naombeni msije mkamchanganya Subira na Sonia. Subira ndo aliyeona jamaa akimwekea kitambaa mtoto Glory, ndo kwa mara ya kwanza kama amekutana na Choki. Na baadaye ndo amekuja kukutana tena katika mazingira mengine, Subira akawa anafanya kazi za mama ntilie na ndio mpaka hivi sasa. Umeelewa? Sonia ni jirani wa Choki. Umeelewa? Sonia alikuwa ni jirani wa Choki. Kwa sababu alikuwa tu nyumbani anakaa, baadaye akaja kupata kazi ya Shell. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo sasa bwana, mpaka hivi sasa tunajua kwamba Subira ni kama anamuelewa sana Mwamba. Anamuelewa, ndio maana kuna baadhi ya vitu vingine anajitoa kwake. Sasa kwa sababu anaelekea hospitali, kitendo cha kumuona Hadiat na mama Hadiat watakavyojishobokesha kwake, je, itamvunjia matumaini Subira ya kuweza kuwa na Choki? Hilo la kwanza. Jambo la pili, Manka huku jamaa akashapewa location. Jamani, urafiki huu ma BFF. Kuna watu wanasemaga wanaogopa sana kuvunja urafiki na BFF kwa sababu BFF anafaa mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna wakati mtu mwingine anabaki tu kutulia tu.
Ndio maana kuna watu wengine wanasemaga hawataki mambo ya BFF. Sasa BFF wa Manka ambaye ni Penina kamchomesha mwenzake. Yote kwa sababu tu kugombania kirungu, mapenzi, wivu wa kipumbavu. Sasa maskini Manka yanamtokea kutokea. Sijui itakuwaje, kipigo atakachokipata hatujui, sijui ndio kazi itaota manyasi. Lakini sehemu ya pili tutafahamu hivyo vyote. Sehemu ya tatu tutafahamu hivyo vyote msikilizaji, sawa eh? Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kama alivyotukutanisha sehemu ya pili, atukutanishe sehemu ya tatu tuweze kufahamu mambo ya hospitalini na mambo ya shuleni kwa kina Manka. Mimi ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Asia Zungiza. Niseme tu God be with you till we meet again. Bye bye.